Atakayejipa ubini usiokuwa wa kwake, huyu bwana ana makubwa sana. Hapo ndipo utajua kwamba baba ana nafasi kubwa. Na hili kosa wanafanya baadhi ya wazazi wa kike. Magomvi ya yeye na mwenzake, amekusanya watoto wote, amekwenda kuolewa sehemu nyingine, wale watoto wote wanachukua ubini wa baba mdogo. Kama kuna kosa kubwa ni hili. Usilioni kwamba ni jambo dogo, jambo la kumpa mtoto wako ubini usiokuwa wa kwake, na unajua huyu ubini sio wa baba yake. Hili jambo Mtume alilikemea kwa nafasi kubwa sana. Alintisabu ila shakhsin ghairu labi lhaqiqi ghairu jaizin shar'a, kumnasibisha mtoto kwa baba asiyokuwa baba yake wa uhakika. Hata kama mligombana mkaachana, mtoto atabaki na jina la baba yake. Baba yake ni Hassan, yeye ni Abdallah, ataitwa Abdallah Hassan. Hivyo ndivyo Mungu alivyosema, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa baba zao. Kufanya hivyo ndo kufanya uadilifu, huo ndo uadilifu mbele ya Allah. Kwa hiyo kumwita mtoto ni kitu ambacho hakiruhusiwi kisheria. Wana uzito wa baba, lazima mtoto achukue jina lako popote pale utakapokwenda. Ili jambo la kumpa mtoto ubini usiokuwa wa kwake, kwanza ili jambo ni haramu. Sikiliza vizuri, wala yahillu lilinsani an yantasiba ila ghairi abihi, wala haijuzu kwa mwanadamu kujinasibisha kwa mtu asiokuwa baba yake. Tizama nafasi ya baba. Lazima popote utakapokwenda ukitaka kujitambulisha, masmuk, kwanza lazima baba hautomwacha nyuma, lazima utasema naitwa Isa ibnu fulan, baba atakuwa nyuma yako.